Kitu ya kwanza kuwashukuru kwa sababu mlinipatia nomination. Kuna wale wenye walipiga kura, kuna wale wenye hawakupiga kwa sababu walikuwa wanataka wapige na hawakupatiwa ruhusa ya kupiga. Hiyo ni tongue twister hapo imeingia. Imeingia, si ndio? Kwa sababu kuna wale wenye walitolewa walikuja huko chini. Wakifika huko chini wakafungiwa. Hakupiga kura, si ndio? Si ulijitolea ulikuwa unataka kunipigia. Na kuna wale wenye walipiga hiyo kura. So ninashukuru. Tumebakisha 34 days. Nitawaona tena. William atapanga, nitawaona tena. Kwa nini Kwamboka nasimama? Leo hii mama, hata kama utakuwa na kibanda kubwa aje na watu hawayuko Njenga, utauzia nani?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo kitu ya kwanza nataka tufanye ni turudishe Njenga yetu mahali ilikuwa. Ndio zile nyumba kidogo kidogo mlikuwa na ile room yako moja ilikuwa inakupatia kazi, inakupatia pesa, unalisha watoto wako, unatafuta school fees, iwe kama ilikuwa. Njenga ikirudi kwa mahali ilikuwa, biashara sasa utauza. Si ni kweli? Na kwa hiyo biashara, kwa sababu unajua sisi biashara zetu ni hizi ndogo ndogo. Kitu nataka kufanya kwa hiyo biashara ni kutafuta pesa kidogo kwa viongozi wale wenye wako juu. Na mnajua kwamba mimi najua kukanyaga hizo ofisi vizuri kabisa. Najua kukanyaga kubwa kubwa na lazima nilete. Hiyo biashara niiguse kidogo, niweke resources hapo. Ule mtoto wangu mwenye nataka nipeleke shule kupitia kwa pesa, aende shule asome. Akirudi kwa nyumba kuna kitu ya kukula na masomo itaingia. Tunaelewana? Kwamboka atakuwa kiongozi wa kwanza kwa Njenga Ward kupeana pesa mingi kidogo. Na hii pesa mingi kidogo kwa bursary inasemanga ni 8,000. Kwamboka nitaitoa wapi? Si mimi ndio nileta Shofco? Yes. Si ndio? Dreams mimi ndio nimeleta Dreams. Mimi ndio nimeleta Amref. Hiyo miradi zote sinisiweke pamoja. Wanipatie school fees. Ndio anytime mzazi wangu akikuja wa Njenga Ward aniambie Kwamboka mtoto ako nje. Sisemi sina bursary. Nasema muandikie pesa mtoto aende shule. Tunaelewana vizuri? Sitaki ile kitu mnatuambia eti huyu kiongozi anangoja bursary. Mimi sitaki kungoja bursary. Najua kutafuta, so nataka niwatafutie nyinyi kama wazazi wangu, nyinyi kama madada zangu. Nataka niwatafutie. Na ndio niwatafutie. Naomba mnipatie kiti ya kwa Njenga Ward. Leo hii kuna mahali nilikuwa mkutano usiku, nikaambiwa ule mama hawezi pita kwa sababu kuna hii barabara inapanda hivi juu mpaka chini Vietnam. Huwezi ruka, huwezi pita, tutavunjika miguu. Na ile barabara imekuwa hivyo miaka ngapi? Sasa inaelekea miaka 2. Swali yangu ya mwisho. Njenga tuko na stima? Kwa nini? Mnajua. Naomba kiti ya kwa Njenga Ward. Leo hii ni wangapi wametoka Saiso? Sema tu kama umetoka Saiso, usiogope. Saiso pale chini huwezi inua simu uongee saa hii. Mchana tu vijana wanachukua. Kwa sababu ya nini? Wale watoto hawana kitu ya kufanya. Si ndio? So kwa sababu hawana kitu yoyote unataka wakule wapi? Watakula simu zetu tu. So mimi nataka kuhakikisha watoto wa ile maisha yao nabadilisha kabisa. Kupitia kwa kuwekea miradi ndogo ndogo ya watoto wanaume pia wajisaidie.
Yes.
Tunaelewana?
Yes.
Hiyo ndio maana natafuta kiti ya kwa Njenga Ward. Leo hii wa mama wangu, nataka munichagulie komiti ya kupeana bursary Vietnam. So that ndio niwe na uwezo ya kufikia yule mtoto mwenye haezi nifikia. Na leo hii mimi nataka ni kwa uongozi wa Kwamboka kwa Njenga Ward, kila zone itakuwa na ofisi yake. Ndio mama wa Vietnam asiniambie eti ofisi ya Kwamboka iko ofisi yangu mimi sitaki, nataka Vietnam. Ndio nakuja masaa kidogo na angalia shida zetu kidogo natoka. Naenda kwa zile ofisi nyingine kubwa kubwa kutafuta. Tunaelewana? Kwa mama, acheni ukabila. Hii ukabila ya mtu wetu, mtu wetu mpaka unajua mtu wetu hawezi, lakini bado wewe unang'ang'ana tu na mtu wetu. Tuachane na ukabila, tuchague kiongozi mwenye anaweza kushika mkono. Mwenye anaweza shika mtoto wako mkono na yule mtoto ashike mwingine. Umaskini tutapunguza Njenga. Lakini kama tunataka yule mtu wetu mpaka mwenye unajua hawezi, hatuwezi toka hapa chini. Kwa mama leo hii nataka leo hii ukiweka stoki yako ya 200 uuze ibaki, unajua asubuhi utaipata. Sitaki daktari ukiweka stoki yako pale ndogo, ukiwa huko shua kama stoki nitapata asubuhi ama nitapata tractor kwa mlango. Na hiyo yote ndio ishe. Ni Kwamboka tu ndiye anaweza fanya hizo vitu zote. Makateli wetu ni wengi, mnawajua, sitaki kuongelelea hapa. Kitu yangu ya mwisho ndio niulize kama kuna swali ndio nitoke hapa. Mimi sitaki nikwambie unataka uchague MP gani. Lakini chagua MP mwenye Kwamboka kupatia bursary 8,000, kwa sababu kupitia kwa Kwamboka ule MP ataibika Alete basari ya 10,000, si ndio? Nikikupatia 8,000, MP akupatie 10,000, haki hiyo si first term imeisha? Tuseme tu kweli. Ndio sasa tuone ile term ile ingine, si ndio? So chagua MP mwenye anaweza kupatia hiyo karatasi yenye tunasema. Mwenye unaweza fikia akusaidie. Sawa? Ndio msiniangukie mzigo kubwa sana hapa chini. Kwa sababu unataka mama nipeleke mtoto shule, ule MP akusaidie, ndio nikusaidie biashara, ndio kuliko ulale saa 8 usiku, uweze kulala saa 5 at least. Kwa sababu stress inaua mama wetu hapa. Tuelewana? Kiti yenye nataka kuomba ni moja tu ingine hapo mbele. Naomba kiti ya Mheshimiwa Omanga. Sababu ya kuomba kiti ya Mheshimiwa Omanga, hizi pesa yenye nataka kuwaletea ya mboga, ule women rep tu ndiye atanipatia pesa za wamama ya machama. Nitoe ile pesa pale chini niilete wapi? Hapa chini. Tunaelewana? Si ndio? Naye yule mheshimiwa wetu mlipatia kiti ile yenye tunataka kumnyang'anya leo. Kwa sababu najua tukitoka hapo mtaamua mnataka kunipatia kiti. Ule mheshimiwa alienda kakaa. Vile Lilian amekaa. Hataki hata aguse kando kando yake ajue kama kuna chakula anaweza pelekea watoto. Kwa sababu labda saa zingine mimi husema labda basari angetupatia kama mheshimiwa angetoka kwa kiti aenda tulete. Tunaelewana? Lakini kwa sababu imefika na wakati wako imeisha, ndio maana naomba unishike mkono hapa chini. Women rep. Tushike mkono ule mtu mwenyewe tunaweza elewana. Ndio tulete. Hiyo kura ingine yote jitafutie. Lakini make sure kuna uhusiano mzuri na yule mwenye unataka kupatia kiti. Tunaelewana? Mimi kwa uongozi wangu, na by the way, vile Lilian ameniwekea nyinyi wote pamoja. Contract ya Lilian inaisha saa hii. Tunaelewana? Nipigie simu. Niambie KWAMBOKA, kuja uone wamama wawili wako hapa wanataka kuongelesha. Saa hii nilikuwa nagombana huko chini Vietnam. Nimesimama tu hivi, nipatie unga. Nikamuuliza unanijua jina? Niambie usikize kwanza nataka nini? Unga inaisha tarehe 34 days kutoka saa hii unga inaisha. Wamama utakuwa unakula unga ya nani?
Hakuna.
Si tuachane hii tamaa ingine basi mingi tuchague kiongozi. Hii 34 days imebakia ni kidogo. Tubadilishe maisha zetu kabisa. Mimi nataka nishike mtoto mkono. Na mtoto abadilishe kwao, ashike mtoto mwingine mkono. Tunaelewana? Hiyo tu ndio nataka. Nimeshukuru sana kwa hiyo masaa yenu. Na kama kuna swali niulizwe.